La uwekezaji katika kanda hii ya Nyanza. Ningependa kusema ya kwamba hili ni nafasi ya kuleta wadau wote pamoja ili kuwe na mjadala, watu wapate kuzungumza, tuone ni jinsi gani ambavyo tunaweza kuimarisha hali ya uchumi na jamii katika kanda hili la Nyanza, na tunatarajia ya kwamba tutapata mwongozo bora ili tuone jinsi ambavyo tutaweza kuimarisha uchumi wetu.
Nazungumzia vipengele muhimu ambavyo vitaweza kuangaziwa pakubwa katika kongamano hili. Kuna ziwa Victoria, kuna hapa kilimo cha mpunga, vile vile kuna kilimo cha miwa, kuna kilimo cha pamba ambacho kimeweza kufifia. Hizi ni baadhi ya vipengele ambavyo vikiweza kuangaziwa pakubwa, basi huenda kukaweza kuzalishwa nafasi za ajira na kuweza kutatua ile swala la vijana kurandaranda tu ovyo ovyo. Labda nini ambacho mnafanya mara hii kuhakikisha kwamba itakuwa tofauti na ile kongamano zingine ambazo hatujaona mengi yakifanyika baada ya kongamano zile kutamatika?
Jambo la kwanza ningependa kusema ya kwamba falsafa au filosofia ya uchumi inasema ya kwamba ili kuwe na uwekezaji bora lazima kuwe na msingi ya imani na vile vile uongozi bora. Jinsi tunavyozungumza hivi sasa, aliyekuwa waziri mkuu Mheshimiwa Raila Odinga ameweza kufanya kazi pamoja na serikali kuu kupitia mazungumzo aliyokuwa nayo na Rais Ruto. Kwa hivyo tunajua ya kwamba wakati kuna imani, watu wanapokuwa na imani na serikali na vile vile tukiwa na uongozi bora katika kaunti na vile vile katika taifa kuu, hii ni msingi bora inayoweza kufanya biashara iendelee vizuri. Na vile vile ningependa kutoa wito kwa taifa letu ili waweze kuandaa mazingira rafiki ya kuhakikisha ya kwamba uwekezaji na biashara inaweza kukuzwa katika kanda hili na katika taifa nzima. Ningependa kuomba waziri wa fedha Mheshimiwa Mbadi kuhakikisha ya kwamba sera ya ushuru haiangamizi biashara zetu, mpaka tuangalie ya kwamba sio kila mwaka tunazo kodi mpya, mara housing levy, mara SHA. Hatujui 2025 Mheshimiwa Mbadi anataka kutoka na nini. Tunataka mazingira iliyo rafiki inayofanya uwekezaji na biashara ifanyike kwa njia inayostahili.
Labda mwisho kabisa, kongamano hili linakuja wakati ambapo ulimwengu unazidi kutikiswa. Jana tumemshuhudia Rais wa Marekani Donald Trump akisitisha ule msaada wa wanajeshi ambao wako Haiti kuhakikisha kwamba kuna amani. Tumeweza kushuhudia mchakato mzima unaohusiana na ile shirika la USAID ambalo limekuwa ni nguzo kuu hapa katika nchi ya Kenya na bara Afrika. Labda kongamano hili linakuja wakati huu ambapo taifa huoni kwamba tunaendelea kufanya yale makosa ambayo yamekuwepo kutegemea wahisani kutoka mataifa ya kigeni.
Jambo la muhimu ni kwamba nchi za Kiafrika na hasa Kenya inastahili kuanza mikakati ya kujitegemea kiuchumi. Na hivi sasa yale yanayoendelea katika mataifa tunaita kwa lugha ya Kimombo private public partnership. Lazima sekta ya kibinafsi ifanye kazi pamoja na sekta ya umma ili tuweze kuendeleza uchumi na biashara yetu hapa, kwa sababu kila mara tunapozidi kutegemea msaada kutoka nchi za nje hatutaweza kuendelea. Hakuna nchi hata moja iliyoweza kuendelea huku wakitegemea misaada ya kutoka nje, na ndiposa ningependa kutoa wito kwa wakazi wa Kisumu na kanda ya Nyanza kuhakikisha ya kwamba tunachukua hii nafasi ya kongamano inayokuja ili tuone jinsi ajira zinaweza kuwa, nafasi za kazi na biashara zinaweza kuwa, ili pamoja tujenge taifa letu tunalolipenda, taifa la Kenya.
Shukran sana Davis Okombo na kila laheri katika ule mustakabali utakaong'oa nanga rasmi hapo kesho.
Yeri, unavyosikiza ni kwamba lazima kuwepo na yale mandhari ambayo ni ya kirafiki. Tumeshuhudia kwamba kila mara hapa nchini Kenya na hususan eneo hili la Nyanza kunapokuwepo wahisani wanaogopa sana kuja hapa kwa sababu kuna kuwepo ule mchakato wa kisiasa ambapo kumekuwepo na uhasama mkubwa baina ya kiongozi wa eneo hili Raila Odinga pamoja na viongozi ambao wamekuwa wakichaguliwa, kitu ambacho kimekuwa kikiwatishia wahisani kuja hapa. Vile vile anazungumzia swala nzito sana kuhusu ushuru katika taifa hili, ambapo wanasema kwamba waziri wa fedha John Mbadi ambaye ni mkazi kutoka eneo hili la Nyanza vile vile atakuwa ni mojawapo ya wale watakaozungumza katika kongamano hili kuweza kuhakikisha kwamba ule ushuru, mzigo wa ushuru ambao Wakenya wamekuwa wakiulilia kutoka mwaka jana. Kumbuka kwamba kongamano hili lilifaa liandaliwe mwaka jana, maandamano ya Gen Z yakalisitisha, kumaanisha kwamba inaandaliwa wakati huu ambapo kuna hali ya usawa, kuna hali ya mustakabali ambao ni wa kuridhisha kwa wawekezaji kuja hapa. Anasema kwamba ni muhimu kwamba Mbadi hakikishe kwamba ushuru unaweza kuangaliwa na kuwekwa katika viwango ambavyo ni sawa na ambavyo havitamfinya Mkenya zaidi. Na cha msingi anasema kwamba ule mchakato wa Donald Trump wa kuweza kusitisha msaada kwa mataifa ya hapa bara Afrika ni wazo ambalo linafaa kufungua macho ya Wakenya, haswa Rais William Ruto na marais wengine ambao watakuwa na kongamana kwa takriban siku 10 zinazokuja kuweza kumchagua baba kuwa waziri, kuwa mwenyekiti wa AU, jinsi wanavyosema wenyewe kwamba atashinda na asiposhinda mambo yatakuwa tofauti. Yeri, kwa hivyo utakuwa tunatupia macho katika kongamano hilo la siku 3 kuweza tu kujua nini ambacho kitafanyika, nini ambacho kitatoka katika kongamano lile, na ni mazao yapi ambayo wakazi kutoka eneo la Nyanza watakuwa wanavuna kutoka kwa siku 3 za wafadhili ama wahisani wadau 10,000 watakuwa na kongamana hapa Kisumu. Kwa hivyo toka katikati mwa jiji la Kisumu, Yeri, moja kwa moja kwako pale studio.
Asante sana Bramwell Bwire huyo akiwa katika kaunti ya Kisumu kutufahamisha mengi na vile vile ameweza kukupatia mukhtasari wa yale ambaye amezungumzwa na yule aliokuwa akizungumza naye kuhusiana na kongamano hilo la uwekezaji la ukanda wa Nyanza. Tuangazie masuala ya maji sasa, ambapo serikali ya kaunti ya